Bwana Dr. Nasoro amekuja na dawa moja inafahamika kama Nuru ya Afya ambayo inatibu magonjwa zaidi ya 30. Kwa hiyo kwa wale ambao mnahitaji kupata tiba ya magonjwa mbalimbali kama vile kusafisha mirija ya uzazi, vidonda vya tumbo sugu, lakini pia kisukari, malaria, upungufu wa nguvu za kiume na magonjwa mengine mengi sana ambayo pengine yamekusumbua kwa kipindi kirefu sana, basi Dr. Nasoro ametuletea dawa moja tu ambayo ukiitumia hiyo inatibu magonjwa hayo yote. Anapatikana kwa simu namba 0717749113. Mpigieni simu sasa Dr. Nasoro akipatikana jijini Dar es Salaam. Leo tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 tunazo ripoti mbalimbali ambazo zinatoka katika eneo la Special Military Operation, ambapo kwa kuanzia tunapata taarifa ambayo inahusiana na Urusi kufanya mashambulizi ambayo yamesababisha magari kuwaka moto, madirisha ya nyumba kusambaratika kufuatia mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani ambayo yamefanywa na Urusi katika jiji la Odesa. Katika muda wa saa za alfajiri Julai 22, jeshi la Urusi lilizindua mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani drone dhidi ya jiji la Odesa, ambapo magari kadhaa yaliteketea kwa moto, majengo ya makazi yaliharibika na jengo la utawala lililipuka moto, kwa mujibu wa meya wa Odesa Hennadiy Trukhanov. Trukhanov amethibitisha kwamba baadhi ya drone hizo zilielekezwa moja kwa moja katikati ya jiji, na kutokana na mashambulizi hayo madirisha ya majengo ya ghorofa katika eneo mojawapo yalivunjika na magari kadhaa yaliyokuwa kwenye maegesho ya mtaa huo yaliteketea kwa moto, ambapo katika eneo jingine la jiji jengo la utawala lilishika moto. Ni sehemu ya taarifa ambayo ilitolewa. Licha ya ulinzi wa anga wa Ukraini kufanya kazi kwa bidii, miundombinu ya kiraia iliharibiwa. Gavana wa eneo hilo Oleh Kiper aliongeza kuwa huduma zote za dharura zinaendelea na kazi ya kushughulikia madhara ya mashambulizi hayo, na taarifa kamili kuhusu majeruhi ambao wamepatikana kutokana na mashambulizi ya Urusi zitatolewa hapo baadaye, na sisi tunaendelea kuzifuatilia kwa ukaribu zaidi. Lakini kwingineko tumeona taarifa ambayo imetolewa na Umoja wa Ulaya ambapo wameanza kuandaa kifurushi kipya cha vikwazo dhidi ya Urusi kwa lengo la kumshinikiza rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kuanza mazungumzo ya amani na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Tangazo hilo ambalo limetolewa na waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel Barrot alipokuwa kwenye mkutano na mwenzake wa Ukraine Andrei Sybiha. Kwa mujibu wa Jean Barrot, Ukraine imekuwa tayari kwa usitishaji wa vita kwa muda wa siku 30 bila masharti kama ilivyopendekezwa na Marekani, lakini Urusi haijachukua hatua yoyote ya kufikia makubaliano, akieleza kwamba mazungumzo ya kweli hayawezi kufanyika chini ya mabomu na kwamba lazima yazingatie maslahi ya pande zote mbili. Barrot amekumbusha kwamba mazungumzo ya awali kati ya Urusi na Ukraine mjini Istanbul mwaka 2022 yalivunjika baada ya mauaji ya raia katika eneo la Bucha ya kule Izium na yaliyofanywa na wanajeshi wa Urusi. Amesisitiza kwamba Umoja wa Ulaya umeanza kazi ya kuandaa duru nyingine ya vikwazo ili kushinikiza Kremlin kuingia mezani kwa ajili ya kufanya mazungumzo. Katika ziara hiyo, Jean Barrot pia alihudhuria mkutano wa mabalozi wa Ukraini na kutembelea maeneo ya mapambano katika mkoa wa Zaporizhzhia. Rais mwenyewe wa Ukraine amewataka mabalozi hao kuimarisha juhudi za upatikanaji wa silaha, lakini pia ujenzi wa Ukraini mpya na kuendeleza vikwazo dhidi ya Urusi. Aidha, Ukraine na Ufaransa zinatarajia kusaini makubaliano ya ushirikiano wa kimkakati hasa katika uzalishaji wa mifumo ya ulinzi wa anga drones pamoja na makombora. Ifahamike nchi za Ulaya hususan Ulaya Magharibi zimekuwa zikiwekea Urusi vikwazo siku hadi siku, lakini kwa bahati mbaya vikwazo hivyo vimeshindwa kufua dafu na kumfanya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin aendeleze mashambulizi yake pale nchini Ukraine, huku akisema kwamba hawezi kukubali kusitisha mapigano wakiwa katika matakwa ya Ukraine, bali wao wanatakiwa kutoa matakwa yao ndipo watakapokubali kusitisha hayo mapigano. Katika eneo jingine tumeona rais wa Marekani Bwana Donald Trump anataka kujitenga kutoka katika mgogoro wa Ukraine. Maneno haya yamezungumzwa na mshauri wa zamani wa Marekani aliyefichua juu ya mpango huu wa Washington. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anaye mpango wa kujiondoa katika mgogoro wa Ukraine kwa njia zozote za kidiplomasia pamoja na kijeshi, kwa mujibu wa mshauri wake wa zamani wa usalama taifa anayefahamika kama John Bolton. Katika makala ambayo imechapishwa kwenye vyombo vya habari, Bolton Aliandika kuwa Trump amekidhi mahitaji ya haraka ya Ukraini, lakini amekwepa kujitolea kwa muda mrefu. Amesema hatua hiyo inaakisi wasiwasi mkubwa kuhusu uwezo wa Marekani kuongeza uzalishaji na upelekaji wa wanajeshi pamoja na matumizi duni ya ulinzi pale nchini Ukraini. Trump alitangaza mpango mpya wiki iliyopita kupeleka silaha kwa Ukraini kupitia ushirikiano wa nchi wanachama NATO, lakini kupitia mpango huo Marekani itaiuzia mataifa ya Ulaya silaha kwa mabilioni ya dola, ikiwemo makombora, mifumo ya ulinzi wa anga na risasi. Kisha mataifa hayo yatakabidhi vifaa hivyo kwa Ukraini pamoja na kujaza upya akiba zao za ununuzi kutoka kwa wazalishaji wa Marekani. Yaani Marekani alichoamua kukifanya ni kwamba yeye ametangaza kwamba ameshaisaidia Ukraini vya kutosha, lakini haoni kama kuna mafanikio yoyote ambayo wanayapata, na raia wa Marekani wanahitaji matokeo katika kile ambacho wanakifadhili. Sasa rais wa Marekani Bwana Donald Trump amekuja na mpango kwamba amegundua mataifa mengi yanahitaji kutoa msaada pale nchini Ukraine, lakini kwa bahati mbaya mataifa hayo hayana uwezo wa kutengeneza silaha yenyewe. Kwa hiyo Marekani inalazimika kuyauzia yale mataifa silaha ili hayo mataifa yaweze kumuunga mkono rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Mpango mwingine wa akili nyingi ambao unatumiwa na Marekani katika kuhakikisha wananufaika na mapambano, na ndio maana siku zote tunasema hakuna vita ambayo Marekani anaweza kaingia, hakuna mgogoro ambao Marekani anaweza kaingia ambao hauwezi ukamnufaisha hata kidogo. Na sasa mnaanza kumuona anakunjua makucha yake na kuonesha ule uril Marekani wenyewe, tofauti na ilivyokuwa katika enzi za utawala wa Bwana Joe Biden. Lakini niweke nukta hapa na tathmini moja ambayo nimeona pia na yenyewe niweze kuwaletea. Nilikuwa nipo huko duniani, mjini mtandaoni huko, na nilikutana na matamshi mbalimbali, lakini moja kati ya bandiko ambalo limenifurahisha sana ni juu ya sababu kubwa tano ambazo zinafanya msaada wa NATO kutomzuia Urusi kuisambaratisha Ukraini. Na mataifa ya magharibi yanapanga kuendelea kuisaidia Ukraini kijeshi, lakini wataalamu wanatahadharisha kuwa hali katika uwanja wa mapambano haitabadilika na pengine inaweza kuwa mbaya zaidi. Moja sababu ambayo inatajwa ni kwamba Ukraine tayari imepoteza, ambapo kwa mujibu wa Alma Tirochowanski ambaye anatoka katika ile taasisi ya Queens Institute, anasema hakuna mkakati wowote wa kijeshi wala wa kisiasa wa kuizuia Ukraine kupoteza maeneo zaidi, lakini pia kupoteza wanajeshi, silaha pamoja na miundombinu. Huo mkakati huyu mwamba anasema haupo. Lakini sababu ya pili ni mashambulizi ya Urusi yameshika kasi. Katika mwezi Juni pekee, Urusi imefanikiwa kupata mafanikio makubwa ya ardhini tangu mwanzo wa mwaka, ikisaidiwa na faida ya idadi ya wanajeshi, nguvu ya anga pamoja na uharibifu wa polepole wa jeshi la Ukraini. Lakini sababu ya tatu ya kwa nini Ukraine imepoteza na nchi za magharibi zinaona ni kama zina lose kuendelea kutoa msaada ni rasilimali mpya ambazo hazitasaidia. Licha ya ahadi za kupelekwa kwa makombora ya Patriot kutoka Ulaya na mizinga 49 ya M1 Abrams kutoka Australia, wataalamu wanasema kwamba hazitoshi hata kuunda kikosi kamili cha kivita, kwa maana ya kwamba Ukraine hata wakipokea hizo silaha wapelekewe wanajeshi, lakini hawana uwezo hata wa kutengeneza platuni moja ambayo itakuwa ina wapiganaji wanaweza kupigana na Urusi. Lakini sababu ya nne ambayo wataalamu wanazungumza, wanasema ni uchovu wa vita na kukosa morale. Wataalamu wa kijeshi kama Nikolai Kostinkin wanasema jeshi la Ukraine limepoteza morale, huku jamii yake ikichoka na vita. Kupambana na Urusi kunaonekana kuwa hakuwezi kuleta ushindi wa maana katika taifa hilo la Ukraine. Hiyo ni sababu ya nne. Lakini wataalamu wanasema sababu ya tano ni NATO inajitayarisha kwa vita ya moja kwa moja na Urusi. Kwa mujibu wa wachambuzi wa usalama, msaada wa NATO kwa Ukraine unalenga pia kuiandaa Ulaya kwa uwezekano wa vita vya moja kwa moja na Urusi, hali inayozua wasiwasi mkubwa wa usalama katika ukanda huo. Na ndio maana Ukraine inaonekana sasa hivi ni kama iko idle, yani mataifa mengi sana ni kama yanatamani kustand alone, yanatamani kusimama peke yake, yaweze kujiimarisha kwanza kwenye sekta ya silaha, yaweze kujiimarisha kwanza kwenye uchumi, yajiimarishe kwenye ngazi ya jeshi, yajiimarishe kwenye teknolojia, na hapo ndipo yanapoweza sasa kumchokoza rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ambaye yeye aliwaambia kwa namna yeyote iwayo hakuna taifa ambalo linaweza likaishinda. Na tumeona Urusi wameendelea kutengeneza silaha za hapa na pale, kutuonesha silaha mpya, viwanda vipya vya utengenezaji silaha pamoja na mambo mengine.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.